Info channel. Subscribe now.
Bwana, tuko na Jackson Nyamajojo. Zamani kidogo ilikuwa na Majojo, zamani kidogo ilikuwa Jojo's Entertainment.
Yes, bro.
Vipi bro?
Safi kabisa, nashukuru. Mungu anasaidia.
Sasa tunaambiwa wewe ni mmoja kati ya wadau wa mameneja wa wasanii wa zamani hivi kitambo, na umesaidia kutoa watu wengi, tutapiga story hizo, lakini katikati hiyo Jojo's Entertainment kama ikafa, ila sasa hivi umerudi na msanii ambaye alikuwa amehit sana long hizo, msanii mkubwa kabisa Zedianto. Kwa nini ni Zedianto na kwa nini umerudi sasa yeye?
Ya, kiukweli kabisa mimi mambo ya music industry nilikuwa muda mrefu sana. Tangu miaka 2000, 2001 mpaka 2007 ndo nika stop pale. Nikaanza kufanya mambo mengine. Na kipindi hicho nimefanya na wasanii wakubwa ambao kina Professor J, naweza kufanya nao show mbalimbali nikiwa kama promoter. Nikiwa kama promoter ambayo kampuni yangu ilikuwa Jojo's Entertainment
Kwa kuna nafasi ya promoter na manager.
na manager.
Okay, sawa sawa.
Yes, mimi nikiwa kama promoter na ndio kampuni yangu Jojo's Entertainment ikifanya show mbalimbali kanda ya kusini. Kwa hiyo Mtwara, Lindi, Masasi Nachingwea huko ndio tulikuwa tunazunguka kwa ajili ya wasanii mbalimbali.
Mtwara uko wapi?
Wakina Feruzi wa Daz Nundaz shafanya nao kazi kubwa, na yeye mwenyewe ana dream kubwa. Nimesikia juzi alikuwa anaiongelea pale Clouds, kipindi cha Amin, nafikiri kama leo tena, akikuwa anakumbusha historia yake ya muziki na mambo changamoto alizozipitia, and then kuna mambo yalijitokeza pale Mtwara, nikiwa kama mimi nikamsaidia katika mambo yake ambayo yalikuwa imemkuta. Kwa hiyo ni vitu ambavyo najivunia kutokana na sanaa ya muziki. Na pia nimefanya kazi na watu wakubwa kama kina Kimbili Inspector Haroun, Mr Nice, kipindi hicho ambacho wako hit sana. Lakini kunafanya Dully Sexy, nilikuwa natoka nao hapa na kwenda Mtwara tunafanya mashow mbalimbali na nini, mpaka baadaye nikaona and then ngoja niangalie mambo mengine baada ya kuona kidogo changamoto ni nyingi.
Mambo yalikuwa yalipi?
Kipindi kile mazingira ni magumu.
Lakini tunasikia kipindi hiki wasanii hao wakina Feruzi, wakina Mr Nice walikuwa wamepiga sana hela.
Ni kweli walikuwa wanapata pesa kipindi hicho kama ukiwa umehit. Lakini ukiwa kama promoter ilikuwa ni ngumu kupata pesa kwa sababu kwanza umtoe msanii Dar es Salaam kwa gharama ambazo ma sponsors kupata ni shida. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi unaweza kuandaa tamasha, ma sponsors wapo, Coca-Cola sijui mara sijui unasikia Sayona kama nani.
Ngoma ikalipa kabla hata watu hawajaingia.
Yes. Sasa hicho ndio kimetengeneza mazingira mazuri kwa kipindi hichi. Na ndio maana hata muziki umekuwa kama biashara. Sasa tofauti na zamani ilikuwa unatumia nguvu yako mwenyewe kuandaa, kulipa maukumbi, kuwasafirisha kwa ndege. Mathalan kipindi hicho ilikuwa ndege unapanda kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara tu. Muziki bado haujakuwa mkubwa kuweza wasanii kufanya show nje ya nchi. Kwa hiyo ilikuwa msanii ukimpandisha ndege, nakumbuka mpaka Inspector Haroun ticket ya ndege alikaa nayo karibia kwenye miezi miwili. First time nampandisha ndege anatoka Dar es Salaam anakwenda kupiga show Mtwara. Alafu akapanda ndege kutoka Mtwara anakuja kuwahi ni Fiesta, nakumbuka ilikuwa inafanyika Uwanja wa Taifa. Kwa hiyo hata wasanii wengine wakawa kutokana na stories za watu wanapanda.
Sasa iliwahi kufanyika Uwanja wa Taifa eh?
Yes, Uwanja wa Taifa wa zamani ule ambao tunaita shamba la bibi nafikiri. Umeona? Baadaye ikawa yes, Uwanja wa Uhuru.
Uwanja wa Uhuru huo sasa hivi.
Wasanii wengine wakawa wanatamani nao wapande ndege. Kwa hiyo wakawa wananitafuta hata mimi yani wanatafuta tu wenyewe, bwana namba nini bwana, hey, bwana nasikia mwanangu mtisho Mtwara.
Hata vipi alivimba sana ni kwa sababu kupanda ndege mpaka wasanii wenzake wakawa wanakutafuta.
Yes. Hey. Kipindi hicho alivimba kwa sababu ni aghalabu sana msanii kupanda ndege ngumu. Show bado hazijawa vile yani. Sisi tu kwa sababu mazingira barabara ilikuwa magumu ya kwenda Mtwara. Unaweza kusafiri wiki mbili, wiki tatu. Kwa sababu mazingira barabara ni mbovu. Mpaka nafikiri miaka 2004 ndio ikawa jambo hilo ni la kawaida. Umeona, nakumbuka Mr Nice pia nishaondoka naye hapa kwa barabara, gari yake yote ile ikafumuka fumuka chini lile mpaka tunafika Mtwara mabapa yote yameharibika. Umeona bana, tukachelewa mpaka show. Siku ya pili show yake tunafanya likatokea balaa moja hatari. Mr Nice nafikiri analikumbuka.
Nini?
Ni story ndefu sana mzee. Ambayo Mr Nice hawezi kusahau. Show ilikuwa inafanyika Mtwara. Siku moja kabla akachelewa. Tumefika Mtwara, tukapumzika siku ile kwa sababu tulifika usiku. Baada ya kufika usiku akalala katika hoteli. Siku ya pili yake ndio show ambayo tumekubaliana. Ingawa Mr Nice tulikuwa nishampa advance yake 700,000 enzi hizo Dar es Salaam, ingawa tukubaliana 1,500,000, kwa hiyo nikampa 700,000. Nikamwambia bana twende Mtwara. No, akitaka 1,500,000, mimi nikamwambia show kule nitakupa milioni. Lakini nakupa advance 700,000 twende Mtwara. Kweli tumefika Mtwara. Wabogoje sasa akaona nyomi ile. Kwa sababu nilimwambia Mtwara mazingira ni magumu.
Ngoja leo kucheza cheza ule.
Yule wa kucheza cheza yule. Akaona nyomi limejaa uwanja hivi. Akaenda kumwambia Mr. Nice bwana kule bwana nyomi kali. Tuongeze hela. Sasa wakati kipindi hicho mimi niko zangu Gereji narekebisha gari. Kurekebisha gari, baadaye ndo nasikia bwana dai bwana huko ndo kumenuka, Mr Nice hajaenda kwenye show mpaka sasa hivi. Raia wamekasirika, mwenye speaker, mwenye sijui mwenye nini pale uwanja mmoja mpaka balaa tupo rafiki yangu. Ndo siku ambayo siisahau katika maisha yangu na hata yeye mwenyewe hawezi
Mr. Nice kama alipata tamaa baada ya kuona nyomi ameshindwa kulipa.
Nyomi imekuwa kubwa.
Na ile ngoma ingekulipa ile kwa kifupi.
Kwa kipindi kile ndo nilikuwa navunja rekodi.
Na
Yaani navunja rekodi.
kwa hiyo mazingira
Show ya kwanza ya kufanyika uwanjani.
kwa sasa hivi mazingira mazuri yamekufanya urudi tena kwenye game.
Yes, mazingira mazuri na pili nimeshawishika kwa sababu ndugu yangu nimeona Zeri Anto ambaye sasa hivi namsimamia. Niliona kama kipaji chake kwa nini kipotee? Akati ana uwezo. Amefanya mahit song makubwa katika nchi hii. Na pia ni msanii wa kwanza pengine naweza kusema ameenda kufanya kampeni nje ya nchi. Nafikiri alikwenda na Kenya kule. Kipindi hicho na chama cha siasa sikumbuki ni chama kipi, lakini alikwenda kufanya kampeni kule.
Jinsi ilivyokuwa inakubalika ile mpaka kaitwa.
Jinsi ilivyokuwa nakubalika. Nakumbuka alikuwa na Alikiba nafikiri katika wasanii walikwenda kufanya nani kampeni kule. Kwa hiyo nikamuuliza kwa nini ndugu yangu unakaa kimya na unakaa nyumbani, hicho kipaji unakipoteza wakati kuna watu wanakupenda na kuna watu bado una deni yani kwa jamii ambayo wana mapenzi na wewe. Baada ya kumueleza nikamwambia inabidi urudi kwenye game. Basi akalikubalia. Nikaunda kundi la kwanza la wasanii wa kusini ambao niliita Southern All Stars. Nikawatafuta wasanii wote ambao wana asili ya mikoa ya kusini.
Mambo huyu kutoka Lindi eh?
Huyu Mtwara mjini. Kwa hiyo nikamuunganisha na TID ambaye naye anatokea Mtwara, nikamuunganisha na Jafarai anatokea Mtandachi, nikamuunganisha na Keyala Mula anatokea Ruangwa, nikamuunganisha na Dulayo anatokea Masasi, Pasha anatokea Mtwara mjini, nikamuunganisha na Kakamani ambaye anatokea Newala, nikamuunganisha na Kigwema.
Wote hao wasanii wote hao walipiga hits yao. Wote walikuwa na hits yao.
Yes. Wote wana hit song.
Muunganiko.
Kigwema, Amini, kuna wasanii baadhi kama kadhaa wakakundi hili moja, tukatengeneza nyimbo moja nayo ikafanya vizuri. Mpaka tukakumbuka tukakutana na Mheshimiwa Majaliwa na akatoa support yake kwa lile kundi. Wakaenda wakafanya kampeni kipindi kile cha 2005 nafikiri. Umeona bwana. Kile nafikiri tayari no.
Kwa shule. Au ulikuwa unalima huko?
2015, 15 tayari iko WCB. Kwa hiyo ilikuwa mazingira 15 15 kama 15.
2015, niambia 2005, 15.
Mazingira yalikuwa magumu kidogo kutokana na kuchomoa pale. Kwa hiyo nao wakafanya ikaenda na ile ndio ikanipa hamasa. Lakini kwa sababu crew ilikuwa kubwa ni ngumu kuwa manage, kila mtu na akili zake. Mara huyu bwana tutapata hela sana au mara hivi mara hivi, baadaye nikaona ngoja naachana nao. Nikamwambia Zaidi, hebu nikusimamishe peke yako. Jana tuingie ingia jikoni tutengeneze kazi. Kumbe ndugu yangu naye alikuwa msiri bwana. Anayafanya kazi mwenyewe, anaona bwana kimya kimya mimi sijui. Siku ananipigia simu bro, hebu njoo mara moja tukutane. Twende ukasikilize kazi. Bwana, nimeenda nimezisikiliza kazi ya SA ni hatari.
Unaamini ujio wake watarudi tena kwenye piki yake hele zile?
I say kiasi kikubwa sana kwa kazi alizozifanya. Mimi naamini kabisa yani kama wakipokelewa vizuri. Mimi naamini anaweza kaleta challenge kubwa sana. Kwa sababu ni kazi kubwa kubwa kubwa, na hata mimi nikashawishika nikamwambia ndugu yangu, hizi kwa sababu kazi ni nzuri, inabidi tufanye kazi zenye quality kubwa. Angalau tufanye na maproducer wakubwa. Kwa hiyo tukafanya kazi na Msafiri, tukatengeneza video 5. Tumefanya Zanzibar, Dar es Salaam na Morogoro.
Sawa. Ulisema hapo mkasa hivi pengine Feruzi alivyozungumzia Clouds, watu ambao labda walikuwa hawajasikia ni mkasa gani huo?
Ule mkasa anadai Feruzi alikuanza aliitwa na promoter kutoka Morogoro. Lakini yule promoter Morogoro na mimi nilikuwa na mawasiliano naye pia, namfahamu. Akaja kufanya pale show Mtwara. Wamefanya show Mtwara, yule promoter akamkimbia Feruzi na pesa. Feruzi kwa ujanja wa kumtafuta pale hana, akaja kuniuliza mimi mwenyeji wake ambaye niko. Kwa hiyo akabana na Majojo tunafanyaje sasa, kuna jamaa akanikimbia na hela. Nikamwambia nani? Akamwambia si yule promoter. Nikamwambia dai bwana mimi sijamuona, lakini hapa Mtwara huyu jamaa hawezi kutoka. Nenda kituo cha basi stendi ama nenda chini kule Magomeni, kama anataka kusafiri kwa njia yoyote utampata. Na kweli nilivyomuelekeza vile, umeenda stendi na wewe umpiga tanchi kule chini, akaja kupatikana. Kwa hiyo ingawa kupata na ile ile yote, kuna kiasi walipata. Siku ya pili nikamwambia kwa sababu hicho kiasi kimepata, ngoja nikuchukue ni mimi tupunguze maumivu. Kwa hiyo tukaenda kupiga show Nachingwea na Masasi. Bahati nzuri kwa tukafanikiwa, wakapanda ndege wakarudi zao Dar es Salaam.
Ngoma ikaisha ile. Lakini na zile stories za kwamba wewe ulimsaidia kiasi kikubwa sana Fella ile.
Wewe Fella pengine asingekuwepo.
Naweza kusema kwamba asingekuwepo au angekuwepo, kwa sababu sanaa ni kitu ni kikubwa sana.
Yaani kwenye asingekuwepo kwenye nguvu kubwa ya hiyo.
Kipindi kile ambacho Mimi tuseme tasnia kipindi hicho nipo nafanya kazi na mambo ya promoter. Fella alikuwa ndugu yangu wa karibu ambaye nikija nakutana naye pale Temeke. Bana nenda na Nature na kweli bana nenda bana napiga naye na yeye hivyo hivyo nafanya na show, bado yeye hajajiingiza moja kwa moja katika sanaa. Nakumbuka akati niko Mtwara na yeye ndo akaniambia bana na Majojo yeye. Wewe si unaona muziki unakulipa saizi? Kwa nini usije tukaja kufanya kitu kimoja tukaunda ili kundi likawa wanaume? Sasa kipindi hicho bado mimi sijafikiria kutoka Mtwara. Nikamwambia basi ngoja nikija Dar es Salaam tutaongea. Lakini bahati nzuri na yeye mwenyewe akaweza kufanya akaliunda lile kundi la wanaume. Lakini kama ningekuwa bado na mimi nahitaji kuwa kipindi kile, ina maana ningekuwa miongoni mwao kati ya mimi na Fella. Hiyo miaka ya nyuma. Umeona? Lakini sema mambo ikawa mambo, kwa sababu na mimi nilibaki Mtwara na michakato mingine na bado na biashara nyingine, na nilipokuja Dar es Salaam nikaanza biashara zingine, nilikuwa na tofauti kidogo na muziki.
Bana NYAMA JOJO huyo mtu mbadi, meneja wa Z Anto official kabisa, ndio meneja kwa sasa hivi, na akiamini kwamba Z Anto atarudi katika peak yake ile. Bro, tukutakie kila la heri bro.
Shukrani bro.
Pamoja sana NYAMA JOJO.
Shukrani sana. Yes.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.